Amesema atakupatia kama ni kazi. Kuna watu wamesoma wako hapa, kuna watu wamepita mitihani zao, wanangojea kazi wafanye kazi mzuri, lakini ulipokuja Nairobi ukabadilishiwa kazi. Amen. Ukabadilishiwa kazi, ile kazi unafanya mshahara ni kidogo. Amen. Hebu muulize mwenzako, Bible yako iko wapi? Wewe uko kwa kanisa ama umeenda bunge? Anaitwa Yakobo. Si Yakobo anaombea baraka, sio Yusufu. Yusufu alikuwa hajafika hiyo kiwango, alikuwa bado hajachukua. Sasa ndio unaona hata hapa wakati anaombea watoto, anaombea wajukuu, mpaka na ya Yusufu pia anaombewa na hapo alikuwa hajaombewa. Unajua Yusufu alienda huko Misri akakaa huko akiwa kijana, alienda Misri akauzwa, akakaa huko akafungwa, akitolewa jela akawa prime minister. Sasa hakukaa na baba yake. Baba yake alikuwa hajamtamkia baraka, lakini alikuwa na baraka inayotoka kwa Mungu. Sasa hapa kwa hiyo verse ndio unaona anambariki sasa, anaongea akimbariki. Haleluya. Mimi nataka kusema hivi, kuna watu leo wanaishi maisha magumu, hata anakuja kanisani, hata wengine wako kwa nyumba saa hii wameingiwa kwa udhaifu ya maisha. Maisha yao yamekuwa magumu, wanafanya kazi lakini hakuna pesa. Haleluya. Unafanya bidii, uko na bidii ya kutafuta, lakini pesa haishikiki kwa mkono. Unafanya biashara, unarauka asubuhi, lakini hakuna mtu anakuja kununua hapo kwako. Anything ambayo ilifanyika kwa maisha yako spiritual, leo tunaibadilisha spiritual pia. Tunaambia Mungu kuanzia leo huyu mama akitoka hapa atoke kama amebarikiwa. Haleluya. Wanawake wanasemanga hivi, akishatoka kwa ndoa anaanza kujitetea. Ninajua tu hiyo marriage haikuwa yangu. Hiyo ndoa haikuwa, hata vile nilikuwa nateseka. Kwamba akawabariki vijana hao. Biblia inasema ya kwamba mkono hii ikabadilishwa ikawekwa kwa huyu mwingine na hii ingine ikawekwa kwa huyu mwingine, alafu akaongea, lakini Yusufu hakufurahia. Kuna mtu afurahii ukiishi maisha bila ndoa. Maisha hiyo naishi si mzuri, inafaa marekebisho, inafaa irekebike. Watu wameishi bila amani, kilio kila siku. Naomba Mungu yeye akubadilishie. Kuna wengine ni wakora tu. Amen. Mungu akubadilishie maisha, akupatie something new in your life. Praise God. Bwana asifiwe sana. Na inasema kwamba akamwambia baba yake, sio hivyo baba, huyu hapa ndiye mzaliwa wa kwanza. Akajaribu kumwelezea baba yake, baba, sio huyu ni mzaliwa wa kwanza. Anafikiria baba yake vile amezeeka, ajui nini anafanya. Akamwambia, dadi, huyu sio mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ni huyu. Baba yake akamwambia, kijana, tulia, tulia. Lakini leo hatutatulia sisi. Wakijaribu kutubadilishia tunakataa. Sema tunakataa. Wakijaribu kubadilisha tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. You know, hii mambo ya spiritual ni lazima ukuwe mtu wa kuamini. Amen. Lazima ukuwe mtu wa kuelewa na kuamini. Tumefundishwa asubuhi, lakini lazima ukuwe una understand nini pastor anaongea. Naweza ongea hapa nimalize na hujapata kitu. Amen. Bwana sasa vile tuliambiwa kwa kesho, kuna wengine wanakuja kuona mtu. Salisha nini? Kinaweza salisha mambo makubwa. Kuna watu walifanya kazi ngumu, lakini sasa hawafanyi kazi ngumu, wao ndio wameajiri watu. Lakini ukiangalia background zake, anakuambia kuna siku moja nilichunga ng'ombe. Amen. Alichunga ng'ombe. Unajua kazi ya kuchunga ng'ombe, ushachunga. Ushachunga hiyo kazi. Ni ngumu sana. Mimi nilienda nikatoroka na miezi miwili. Kwa jina la Yesu tunaenda kuikataa. Tunaikataa hiyo roho. Kama unataka kuoleka na uko na mchumba, huyo ndiye atakuoa. Mungu atabadilisha hiyo tabia. Mwingine alisema pastor alikuwa anaambia vijana, kama wewe ni mkora mkora utapatwa kama mkora. Mtapatana wakora wote wawili. Kwa sababu nimekuahidi nitakwambia Nani huyu alifanya sherehe? Haleluya. Wageni ambao wamekuja leo, leo mtafunguliwa. Tunahubiri hivi hapa. Haleluya. Na Mungu atasaidia watu na watu watafunguliwa. Na tunapoendelea kuhubiri kuna kitu itafanyika. Wakati huo Adonai, Adonai, Adonai ama Adonai. Amen, Adonai. Huyo Adonai mwana wa Daudi na akaanza kujikamba kwamba yeye ndiye atakayekuwa mfalme. Basi akajitayarisha magari ya kukokota, wakapanda farasi na wapika mbio 50 na kumtangulia na kumshangilia. Lakini baba yake Daudi hakuwa amemkemea mwanawe hata mara kwa moja na kumuuliza kwa nini alikuwa amefanya hivyo. Adonai ama kwa hakika alikuwa mwenye sura ya kupendeza sana na alikuwa amefuata Absalomani kwa kuzaliwa. Adonai akashauriana na wakamfuata kwa kumuunga mkono. Lakini kuhani Sadoki, sasa tuachie hapo ile tutaruka. Sasa huyu alikuwa mwana wa Daudi. Na Biblia inasema alikuwa na sura nzuri sana, alikuwa anafuata Absalomani. Na ikafika mahali alipoona Daudi baba yake ameanza kuzeeka, akafanya nini? Akaandaa magari. Ile unajua wale watu wa kujikamba. So ushaona kama wale watu wa kujikamba, anaongea vitu hana, anaongea nyumba yenye hana, anaongea hiyo gari hana, akaanza kujikamba, mimi ndio mfalme, mimi ndio tatawala Israeli, mimi baba yangu amesha. Bible inasema kwamba baba yake alikuwa amemkemea si mara kwanza na si mara mbili, alikuwa anamkemea kila wakati, anambia wewe shut up. Kwa sababu Daudi alikuwa ameweka covenant na mwanamke anaitwa Bathsheba. Bathsheba huyu ndio ule mwanamke Daudi alilala na yeye akaua bwana yake. Na huyu mwanamke alikuwa amezaa mtoto anaitwa Solomon. Halo, halo. Naongea na watu hapa, watu wameenda. Bado mko hapa? Hata kama mtu atakupatia chakula, usiongee mambo yako ya ndani. Amen. Kula ushibe, enda nyumbani. Pole pole, tembea pole pole kama umeshiba, enda nyumbani. Usianze kupayuka payuka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hapa mstari wa chini hapa, kwa sababu nimetaka nisome pole pole uelewe. Lakini namba 9, siku moja Adonai alitoa sadaka. Sikiza sasa hapo ndio nataka nikwambie hapo sasa. Please, concentrate hapa, usiangalie fulani anafanya nini, injili itakupita. Amen. Injili itakupita. Na wakati naenda kuombea watu, wewe utakuwa mmoja wa kuombea. Toa sadaka kwa kubadilisha uongozi wako, kwa kubadilisha kazi yako, kwa kubadilisha ndoa yako. Akaenda akatoa sadaka kwa madhabahu. Haleluya. Mungu atusaidie tukue na roho wa Bwana. Leo nilikuwa nauliza Mungu sana tangu mmoja, Adonai alitoa sadaka ya kondoo, ng'ombe, ndama wanono kwenye jiwe la nyoka, inaitwa jiwe la nyoka. Hata jina lenyewe linajiita, ujue hiyo jiwe la nyoka sio madhabahu ya Mungu. Right? Soma English. Soma English. Nataka niombee watu hapa sasa. Soma.
Imeandikwa, one day Adonijah offered a sacrifice of sheep, bulls, and fattened calves
Yes. A sacrifice. Yes. And fertile.
at Snake Rock.
Sikia, hapa mimi hata sikumbuki wakati tunahubiri mambo ya sacrifice na unaambia watu, ni wale wageni siku hizi wanafanya sacrifice, lakini wenyeji walifanya siku moja, hajaona, akasema haya, hapana, hiyo mambo sacrifice hiyo mimi sijui, wacha niendelee na maisha. Lakini Bible inasema kwamba akatoa sacrifice ili apate, ili overtake, apate hiyo uongozi. Anafanya bidii ya kwenda kwa madhabahu ambaye si ya Mungu, anataka kutoa nini? Sacrifice. Sasa huyu ulikuwa hujui, tunajuanga tu ni Ibrahimu, lakini unaona huyu pia alitoa.
Anatoa kwa kitu ambaye sio yake, lakini hivyo ndio waganga wanafanya. Wale wanaenda kwa waganga, wale wanakamata nyota yako, wale wanakamata ndoa yako, wale wanakamata chochote, wale wanakamata mtu ambao unajua, wale wanakamata nini pale kazini. Walienda kwa madhabahu, walienda usiku ili wabarikiwe, wako na magari na hizo manyumba, mpaka wakuwe wanafanya something inaitwa sacrifice. Hello? Mpaka wakuwe wanafanya hivyo. Ikakuwa namna gani?
At Snake Rock,
A snake rock.
near the springs of Enrogel.
Yes.
He invited the other sons of King David.
Sasa hii ni uchawi. Mahali anatoa sadaka, hapo mahali hiyo madhabahu inaitwa jiwe la nyoka karibu na kamto. Hapo kuna Mungu. Kuna Mungu hapo. Anatoa huko. Alafu akaalika ndugu zake. Akaalika nani?
He invited the other sons of King David
Akaalika ndugu zake wengine
and the king's officials
na wengine wageni wengine.
who were from Judah to come to this sacrificial feast. Number 10. But he did not invite his half-brother
Lakini ndugu yake mwenyewe.
Solomon or Nathan the prophet.
Sikiza. Solomon huyu ndio mwenye anafaa apatiwe ufalme. Huyu hawezi alikwa. Mbona alikwa? Hapana. Kuna watu ambao wako na nyota ya kubarikiwa, lakini kuna wengine wakiinuka wanaweza chukua kila kitu ambacho uko nacho ukabaki bure. Ukajiuliza, mbona mimi na ndugu zangu wanabarikiwa na mimi niko hivi? Amen. Ai. Unaweza uliza mbona niko hivi? Haleluya. Niliwaambia hivi, nataka mnifuate vizuri na mnielewe na mchukue tabia ambayo mimi nawaambia, kwa sababu niweze kuwa mchungaji wako na wewe ukuwe na unakosana na ndugu zako na masista zako, ongee na dada zako, ongee na kazini zako. Siwezi kuwa mchungaji wako. Amen. Kama wewe uongee na ndugu yako na dada yako, mimi siwezi kuwa mchungaji wako. Mimi nataka nikuwe mchungaji wako ambaye unaongea na ndugu zako vizuri na mko na unity. Halo. Hebu salamia mwenzako, mwambie mchungaji wangu ndio huyu. Wengine mimi si mchungaji wenu. Kama unataka kusema ina maana ya shetani. Daudi aliposikia mambo haya, Daudi alikuja akamchukua. Sherehe inafanyika huku na Daudi naye akaita Solomon na nabii akaambia, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Ule jamaa akifikiria ya kufaulu, Solomoni akaombewa huko akaapishwa. Yule ameapishwa na mfalme na baba yake huyo ndiye anajulikana. Sasa akatoa hiyo overtaking, hiyo ya kubadilisha baraka. Daudi akakataa kuanzia leo, na ule akapatiwa anaitwa Solomoni. Solomon akawa mfalme. Amen. Na wewe leo pia nataka kukuambia kwamba usikae hivyo. Chochote ambacho kilikuwa chako kitarudi kwako. Haleluya. Baraka ambazo Mungu amesema ni zako zitakuja kwa maisha yako. Usivunjike moyo. Sasa hivi unaweza kupitia hali ngumu, unaweza kupitia huna pesa, unaweza kuwa unapitia mateso, lakini Mungu anafungua mlango leo katika maisha yako. Zile vitu ambazo zimepotea umebadilishiwa. Watu walienda kwa waganga wakanena maneno kwa maisha yako, wakatamka vitu vibaya, wakatoa sadaka kwa ajili ya ndoa yako, wakatoa sadaka kwa ajili ya biashara, wakatoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Leo tunakanusha katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Hallelujah. Walienda kwa waganga au kujua. Walipoona umenawiri, walipoona umenunua gari, walipoona umenunua pikipiki, walipoona umeenda kujenga nyumbani, walienda kwa waganga. Haleluya. Wakatoa sadaka, wakabadilisha baraka. Penye hiyo nyumba ulianzia ndio ilifikia. Amen. Ulisema utaweka sementi floor, penye uliweka mawe hapo ikafika, ndio ilikwamia. Ulisema utaweka madirisha, penye madirisha ilifikia hapo, leo tunaregesha kwa jina la Yesu. Watu wengine wivu, tunasema ni wasichana, walikuwa wanaishi pamoja.
Katika First King chapter 3 ukisoma hapo Bible inasema ya kwamba hawa wawili walikuwa wanaishi pamoja. Chapter 3 number 23, namalizia hapo niombe. Hawa mama walikuwa wanapendana, marafiki wa karibu, walikuwa wanaambiana siri zao. Haleluya. Kama mtu wa karibu na sinzia, mwambie shetani toka kwa huyu. Hawana mabwana, lakini wanaambiana, mimi nitazaa kwa mbele kuliko wewe, kamtoi kangu katakuwa kamnono kuliko wewe. Mwingine anasema mimi nitazaa wa kike, mimi huyu ni mwanaume. Ikafika siku ya kuzaa, wakazaa. Haleluya. Hakuna miscarriage ilifanyika. Walilea hizo mimba 9 months, wakazaa. Sasa kuzaa, time ya kulala, sijui mmoja alikunywa pombe, wajasema. Hiyo ni mimi nimefikiria tu, kwa sababu sijui kitanda yao ilikuwa ni moja ni ndogo, I don't know. Kulingana na Bible inasema kwamba mmoja alilala vibaya, akalalia mtoto wake na mtoto akakufa. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Sikia. Sasa alipogundua mtoto wake ndio amekufa, huyu mwingine mwenye mtoto wake alikuwa hajakufa, alikuwa anang'orota usiku, hajui nini inafanyika, lakini kamtoa amekaweka karibu na yeye. Huyu mwenye mtoto wake alikufa akashtuka, akagundua huyu mtoto wake hapumui, akabadilisha huyu akamwekea huyu mwingine. Haleluya. Ndio nimesema leo tunakataa roho ya kubadilisha. Kuna watu wako na ujinga, hata unabadilishwa baraka yako lakini unakubali iende aje? Iende aje? Sasa huyu mwingine alipoamka asubuhi, kweli unaweza kukosa kujua mtoto wako. Unaweza kukosa huyo mtoto kama ni wako, utakosa kumjua. Mapua hata kama haifanani yote, lakini kuna mahali unafanana. Sio kweli? Kuna mahali unafanana. Kakizaliwa DNA yetu tunaangalianga, hatuendi kwa daktari, tunakaangalianga mapua. Mapua. Hii macho inakaa aje? Kama macho ifanani, enda kwa mguu. Amen. Lakini huyu mama ambaye mtoto wake alikuwa anaishi, alijaribu kung'ang'ana, alijaribu kupigana, alijaribu kujitetea. Huyu mwingine akamshinda na nguvu ya mdomo. Sema nguvu ya mdomo. Kuna watu wanajua kujitetea hata kama amekosa. So unajua kuna watu wanajua kujitetea hata kama amekosa huwezi mshinda. Anajitetea ile ya ukweli. Na kuna wengine hawana hiyo neema ya kujitetea. Amen. Hata uambiwe umeiba na unapigana basi sawa basi. Na sio umeiba lakini unasema basi sawa ishe. Yaani mpaka iishe. Yaani hutaki iendelee. Iendelee tu, iendelee. Sio mimi nimeiba. Sio Mfalme Solomon. Solomon akauliza mtoto ni wa nani? Huyu anasema ni wake. Huyu mwingine anasema ni wake. Mfalme akawaangalia macho yao, akaambia wote wako serious. Ule mwenye amekufa hakuna mtu anataka huyo. Lakini kuna ukweli hapa, kuna mwenye anajua huyu mtoto mwenye alikufa ni wangu. Lakini alikataa. Mfalme akasema, chapter 3 akasema, okay, naona nyinyi wote mnasema ni wenu. So itakuwa ngumu mmoja aende naye na mwingine akose. Askari, leta panga ile ambayo iko na makali tuwakawanishie mtoto. Halo. Mungu hataruhusu baraka yako iende. Hata kama hujui kujitetea, Mungu atakutetea. Nasema Mungu atakutetea. Hata kama amekushinda kwa midomo, kama amekushinda kwa masomo, Mungu atakutetea. Mungu aliye mbinguni atatetea ndoa yako. Wengine wameenda kwa uganga, wengine wameenda kwa ramli, lakini Mungu aliye mbinguni atashuka kutetea. Amen. Anasema leta panga tumkate. Tukate katikati. Sasa unajua kuku inakatwa kuku. Chukua nusu, yaani anahakikisha ikuwe nusu nusu.
Mungu akashuka kwa huyo mama mwenye mtoto. Mungu Roho Bwana akashuka kwa huyo mama akasema, hapana, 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 usimkate, usimkate, mpatie, mpatie. Yaani afadhali asikufe aishi na huyo, lakini nikipita nimuone. Leo tunatamka ya kwamba hata kama walichukua, Bwana atarejesha. Walisema utapata, walisema utaoleka, walisema utapata kazi zingine, lakini leo kuna Mungu juu mbinguni atakaye kutetea. Amen. Neema ya Mungu imeanza kushuka sasa. Mama akasema hapana, hapana, msimkate mtoto, mpatie. Yule mwenye alikuwa si wa mtoto anasema mkate, mkate. Anasema mkate. Huyu mwingine anasema usimkate, huyu mwingine anasema mkate. Yaani kuna mtu ambaye anataka upotee, ndio kwa sababu anasema kwamba iishe tu, lakini leo tunasema haitaisha, haitaisha, hautafungiwa nyumba, hiyo kazi haitaisha. Mungu atakuinua. Haleluya, Mungu atakuinua. Kijana mwingine alikuja jana akaniambia, Pastor, nataka uniombee, kuna kazi nimepata. Nikamwambia mpata kazi, kwa sababu tunaomba na yeye mambo ya kazi sana. Nikamwambia sasa fanya hivi, vile tu alishuhudia, tunaenda tu Jumapili, lakini hiyo Jumapili nyingine tutakuwa tunapatikana. Nikamwambia na mama yangu ameniambia hiyo kazi vile naipata nikuwe nakuja hapo ukiniombea, ndio hiyo kazi ipate roho ya kuishi. Nikamwambia mami, nitakuwa nakuombea na Mungu atakutendea mema. Yale mambo alisema ni yao, leo tunasema ni yetu. Ile baraka ilichukuliwa ilikuwa yako na wakasema ni yao, leo tunaichukua tunaelekeza pande nyingine. Hiyo marriage tunaelekeza kwako, hiyo kazi tunaelekeza kwako, hiyo huduma tunaelekeza kwako. Walichukua kimakusudi, walichukua kimakusudi hiyo biashara, walichukua kimakusudi, lakini tunaregesha, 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 tunaregesha in the name of. Akasema hapana, usimkate, usimkate mfalme, mfalme mpatie, mpatie mfalme. Kuna watu walifika mwisho wakaachilia baraka yao. Watu waliongea vibaya kuhusu ndoa yako mpaka ukaamua uachilie. Watu waliongelea vibaya kuhusu kazi yako ukaamua uachilie, lakini kuna Mungu juu mbinguni atakutetea leo, atakutetea. Mama akasema, mfalme usimkate, patie. Unajua kuna wakati mwingine utafika mwisho, watu wanasema ni wewe umefanya, watu wanasema ni wewe umesengenya, watu wanasema ni wewe ulichukua, watu wanasema ni wewe ulikuwa hapo. Ndani ya moyo wako unajua ukukua. Kuna wakati mwingine usema tu basi iende, basi iende. Wakati mwingine bwana yako anaweza kuwekea uongo, akwambie umeiba pesa hapo, kuna pesa yangu niliacha hapo ukachukua, ukajaribu kuitetea, anasema tulikuwa na wewe hapa, ni wewe ulichukua. Kumbe hajui kama alipoteza pesa, ilipotea kwa barabara, akafika kwa nyumba, akafika kwa nao, amekuita mwizi. Lakini leo shalababoza kaka, kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni atakutetea. Amen. Kuna watu wameitwa majina. Amen. Pesa inapotea, mzee anafika kwa nyumba, wengine walikuwa klabu. Mfalme akajua sasa kweli Mungu aliingia kwa mfalme. Mfalme akasema, okay. Okay, ngoja, ngoja usimkate, ngoja, ngoja usimkate. Akasema okay, ngoja usimkate. Mfalme akafanya uamuzi. Akasema huyu mwenye anasema akatwe huyu, huyu ndio si mwenye mtoto, lakini mwenye anasema mtoto apatiwe, huyu ndio mwenye kama baraka ni yako ni yako. Usiwe na wasiwasi. Huyo mume kama ni wako ni wako. Huyo bibi kama ni wako ni wako. Hiyo biashara kama ni yako, hata kama ni ndogo namna gani, Mungu ataiinua kiwango ya juu. Amen. Ajua mtu anaweza ona ukiuza maembe 10 hapo, akipita kuchekea.
Sharababosa. Akipita kucheke. Asema ai. Kuna jamaa mwingine pale nanyolewa pale Marurui, anafanya kwa boma pale. Pale Wilson, na hiyo boma iko na avocado. Akikuja kunyolewa pale anakutana na avocado. Alianza kuuza. Kile Mungu atafanya kwa maisha yako ni kukubadilishia maisha yako, ibadilishwe, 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 uanze kung'ara, uanze kula vizuri, uanze kuishi kwa nyumba mzuri, na hiyo biashara ikuje ikue vizuri, watu washangae. Simama kwa miguu yako sasa, simama tu, simama sasa. Shekalabosa. Wanataka kufanya kazi ya Mungu hata na fedha zao, lakini mashida zinajaa. Amen. Ndio unaona kawaida siku kama ya leo tunaimba nyimbo moja hapa, tunaenda kubadilisha. Tunaenda kubadilisha. Kinabadilika. Tarajia kuona mazuri kwa maisha yako. Tarajia kuona utajiri kwa maisha yako. Tarajia kuona Mungu akikubariki. Tarajia kuona vitu zikifanyika kwa maisha yako. Tarajia kuona nguvu za Mungu zikikutembelea mchana wa leo. Full of power. My Father, my Father, my Father. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Oh. Lababosa kanta lababosi bibabo. Rabaketa lababosa taya labosa taya. Fungua kinywa chako mwambie Mfalme, nakataa roho ya kubadilishiwa baraka. Kila roho ambayo imeinuka, kuna watu wanafanya kazi ngumu, hata ndoa zao hakuna. In the mighty name of Jesus, wanang'ang'ana kimaisha kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ, oh Lord my Father, maisha magumu ya kutupwa, ya kutoroshwa, maisha kung'ang'ana, maisha kufanya kazi mwenyewe, tusaidie watoto kwa jina la Yesu. Mume ambaye ulikuwa naye alikuacha, wacha Mungu akaweze kutendea leo katika jina la Yesu. Watoto wamekaa maisha magumu katika jina la Yesu. Nikuse Bwana, nitendee Bwana.
Lakini Baba tunazikataa katika
Thank you, Jesus.
kila roho za kubadilishwa,
Nikuse Bwana, nikuse Bwana,
tunazikamata kila roho.
ninaomba Bwana, Santalaba. Shekere mabori profesa labosa. Riaketere babosa kayalabaisa. In the name of Jesus Christ, Lord my Father. Shekere bakantalababosa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Yesu tawala mfalme, baraka iliyobadilishwa ambayo ni yetu. Walibadilisha maisha yako wakakupatia vitu ambazo sio zako. Ndoa yako inabadilishwa, kazi yako inabadilishwa. Leo kuna jina mpya utaitwa, utaitwa jina la mbarikiwa, utaitwa jina la mbarikiwa, utaitwa jina la mbarikiwa kila mahali uisho. Wengine ni firstborn, lakini maisha yao imekuwa ngumu. Wengine Bwana ni firstborn, wengine ni firstborn, lakini maisha yao haifai, maisha yao haina baraka. Wewe ni firstborn, lakini maisha yako haina baraka. Leo nataka nikuombee. I want to pray for you. Wengine maisha yao imerudi chini, maisha ibadilishwe, ndoa yako ni ngumu. Maisha iliyobadilishwa, chochote kilibadilishwa, in the name of Jesus. Hey! Nikuse tena, nikuse tena, ninaomba Bwana, ninaomba uniguse, nikuse Bwana, nikuse tena, nikuse Rababababa,
Tena. Ninaomba Baba,
chochote kilibadilishwa,
guze tena, uniguze.
nikuse Baba, nikuse Bwana,
Niguze tena.
sema
Ninaomba Baba, uniguze tena, uniguze.
nikuse Bwana,
Niguze tena, niguze tena.
nikuse Bwana, ninaomba
Ninaomba Baba,
uniguse.
tena, uniguze.
Maisha iliyobadilishwa, maisha iliyobadilishwa. Hii ndoa ambayo sasa uko nayo hii, kuna mambo imeanza kufanyika hapa kwa hii ndoa. Radesebrekradaba. Something is happening. Kuna kitu inafanyika sio kawaida. Mambo haiendi vizuri vile unajua mwenyewe. Kalababosa lababosa. Roho Bwana anasema hapa kwa hiyo sasa. Kuna mambo inafanyika sasa hapa. Kuna roho imesukuma kwa hii marriage, imekuja kuharibu. Kuna vitu zinafanyika, masosano, kusosana kila wakati. In the mighty name of Jesus. Leta huyu. Njoo tusaidia huyu, mlete mbele. Leta huyu mbele. Leta huyu mbele, muombe ndoa yako. Wewe unaombea ndoa. Weka hapo in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Labosta, babosta. Mami, nyinyi wawili nataka niwaombee about marriage. Ndoa ambayo iko na shida. Soma leo unasema hiyo ndoa ulikuwa iko na shida. Ataka Mungu afanye kitu akuregeshe. Something happen, hata kama kuna mwingine ako sahihi, lakini Mungu anaweza kuregeshea. Nikuse tena, nikuse tena, ninaomba Bwana. Maisha magumu ya kustruggle, nataka nikuombee kitu ambayo ilibadilishwa kwako katika ujana wako kifamilia. Maisha haya ambayo unaishi saa hii, maisha magumu sana. Unajua ni maisha kung'ang'ana. Leo umepata kibarua, kesho hauna. Sasa hii kitu inafanyika Continually, continually kila wakati. Nataka nikufungue kwa jina la Yesu. Kuja hapa mbele. Hawa watu watakuja hapo mbele waweke tu. Sala tuliza tu atulie. Tukue na chini sana, keyboard isikuwe juu sana. Kila kitu ambayo ilibadilishwa kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. Wewe nataka niombe kwa sababu ya Bwana yako. Nataka niombe kwa wewe kwa sababu ya Bwana yako. Roho wa Bwana ananionyesha kwamba kuna vitu zinafanyika. The spirit of darkness, yani maisha yamekaa mahali pamoja, Bwana yako asongi. Kuna vitu anasema kila wakati, anakuambia hata mkiongea mnaongea vizuri, anakuambia tutafanya hivi, tutafanya hivi, mwezi fulani tutafanya hivi. Ikifika hiyo time haiwezi tena, unaona hakuna. Mpaka sasa unaosema kwa moyo wako mwenyewe ni kama umemzoea. Nataka nifungue kuta kwako, enda hapo mbele. Hata kama sijakufikia, kuna wenye wanakuja wenyewe. Kuna watu nikiongelesha wengine wanakuja. Kuna wenye wanakuja wenyewe tu, wengine watakuja wengine nitawafikia, mwingine unasikia wewe ni kama kuna kitu haifanyiki vizuri. Hiyo life unaishi, kuna kitu imefanyika, umebadilishiwa. Kuja mbele mami, enda mbele. I want to pray for you. Kuja msichana, kuja msichana, kuja. Hiyo maisha ya kupata na leo iko, kesho hakuna. Nataka upate kazi. Nataka ukuwe na kazi, baraka. Mami kuja, kuja uregeshewe kila kitu ilipotea kwako. Kuja tu uregeshewe. Utajiri iliibiwa kwako, kuja uregeshewe. Mami, afya yako naona inatofika, isione ni shida ni nini? Kuja hapa, nataka kukuombea. Naomi, kuja. Kuja tu. I want to pray for you. Kuna kitu inabadilishwa kwako hapa. Kuja tu hapo mbele. Simama hapo mbele kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Maisha haya ya kung'ang'ana ni mpaka lini? Mpaka lini utakuwa unakosa pesa? Mpaka lini utakuwa mtu ambaye unasema ni kama hakuna Mungu? Ni mpaka lini? Ndugu yangu, kuja nikuombee. Kuja nikuombee ndugu yangu. Kama kuja. Mungu akufungulie milango, miradi yoyote ambayo unafanya, chochote ambacho utashika, Mungu akufungulie. Marriage yako ikae na amani na kila kitu kifunguke. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ila maisha ya kubadilishwa, maisha ya utasa, maisha ya kukosa watoto, maisha ya kukosa ndoa, maisha ya ugumu wa maisha na everything, ndoto mbaya, ladabosa, afya mbaya, ndoto mbaya. Kuja, kuja wewe, kuja wewe tu ndio nakwambia, kuja, kuja. Mungu akuweke huru in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Nikuse tena, nikuse kila kitu uliyobadilishwa kwa life yako. Kuja mami, kuja akupe nyota. Maisha ambayo unaishi ni ngumu sana. Hata kama unafanya kazi, hiyo kazi sio yako, hiyo kazi sio yako, hiyo kazi unafanya sio yako, hiyo kazi unaifanya sio yako. Hata mwenyewe unajua unang'ang'ana sana. I want to pray for you. Tena nikuse tena. Sikia, kama uko hapo uko na shida, hii shida ambayo watu wanaimba sana, ulcer. Hii ulcer ni roho, unaweza ishi tu kama uko mzima na mtu hawezi jua. Ukiwa na ulcer huwezi lala chini, hata huwezi kaa, huwezi lazwa. Halo, ukiwa na hiyo ulcer watakwambia tu hii iko kitu utafanya, usitumie mboga hii, usikule hii, lakini itakuwa iko ndani mwako. Si ukuje tuondoe ulcer. Shida ya tumbo hiyo, gas kwa tumbo, tumbo tunaomba inarudi tena. Hizo vitu tunataka tumalize. Wewe kuja, kuja. Kuja wewe. Songa mbele kwa jina la Yesu. Kuja tu. Kuja. Hii shida iliisha. Kuja. Kuja tu. Kuja wekwe huru mami. Mungu akufungue kabisa in the mighty name of Jesus. Tena kuna Maureen, kuja. Kuna spirit inasukuma hapa kwako. Kuja tu. Kuna roho inasukuma kwa maisha yako. Unasikia wakati mwingine hauna appetite ya chakula. Hapo hapo huyo mama. Huyo hapo hapo huyo Maureen.
Wakati mwingine unasikia hautaki kula. Unasikia tu umeshiba, unasikia ni kama hutaki kufanya vitu vingine. 1 2 3. I pray for you. Uniguse. Niguse tena Bwana. Niguse.
Niguze tena, niguze tena,
Mwambie Bwana sasa uko kama mbele. Tamka jambo kwa maisha yako, mwambie Bwana nifungue.
ninaomba Baba, uniguze tena, uniguze,
Tamka jambo. Niguse tena, kuja. Leta huyu. Kuja mami, kuja.
niguze tena, niguze tena,
Guse tena. Fungua mdomo wako, fungua kinywa.
Baba, uniguze tena, uniguze.
Marriage. Ndoa. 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 Hii ndoa. Niguse. Roho iliyotumwa kuwafamia bwana yako, roho ya kukosa fedha, roho ya maisha magumu, naomba ya kwamba kupitia kwako kwenye yuko milango ifunguke. Niguse. Ukiwa hapa nyuma, inua mikono yako pia. Maisha haya. Rabapapapapapapa. Rakeshereba. Rimatetereba. Ratetetereba. Kila ufamiso, kila iliyopangishwa kwako, huyo mume kwako, huyo mume kwako. Come out now. Loose now in the name of Jesus. Oh, walibadilisha, walienda kwa waganga, walibadilisha maisha ya kung'ang'ana, walibadilisha. Kama navamia hapa, natuma moto, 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 mahali wameficha, natuma moto. Come out, come out, come out, come out, natuma moto, mahali wako, come out, mahali wako, kamata huyo, mahali wako, mahali wameficha, come out, come out, mahali wako, ninakamata kila roho iliyotuma, kila mapepo, kila mizimu, kamata huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo mama. Nisabua, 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 nisabua. Simama hapo. Funika macho mami, funika macho. Usiangalie watu, Mungu anashuka hapo. Kila roho inatoweka, kila roho inatoweka, kila roho inatoweka, kila roho inatoweka, kila roho inatoweka. Umebadilishiwa, wana mpango ya kubadilisha, wana mpango ya kumaliza marriage. Ndio unaona kila siku kuna kugombana, kuna kukosana. Kwa hii ndoa kuna watu wameinuka, kuna watu wako mahali wamekaa kikao, wanasema hakuna pesa ya kuendelea, wanasema hakuna pesa tutapata. Leo nakamata hiyo roho kwa jina la Yesu. Ishiwa na nguvu, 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 ishiwa na nguvu. Roho ya utengano. Mahali ulipo, Sema ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Ninarusha moto in the name of Jesus. Roho iliyosukumwa hapa, sauti iko chini, usiende juu. Roho iliyosukumwa hapa, roho iliyosukumwa kutatiza maisha yako, kuingia kwa bwana yako, kuingia kwa maisha yako, ndoto hizo mbaya hizo.